Popote pale ulipo mtazamaji, hujambo na nikukaribisha kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Kama kawaida, kipindi chetu kinaangazia mambo mbalimbali yanayohusu shirika la reli nchini Tanzania, TRC. Mtazamaji, leo tunakuletea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vimeutembelea mradi huu ambao unajengwa kwa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro na awamu ya pili kutoka Morogoro hadi Dodoma Makutupora kuelekea Singida. Hayo na mengine mengi utayapata kupitia hapa hapa kwenye Reli na Matukio. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, nikukaribisha kuanzia sasa hadi hapo tamati. Karibu.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam mtazamaji, hivi karibuni shirika la reli nchini TRC limeendelea kupata neema ya kupokea wageni kutoka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Safari hii ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Nyakoro Sirro, ambaye pamoja na mambo mengine, ziara hii ilikuwa na lengo la kuangalia changamoto zinazomkabili mkandarasi hasa za kiusalama. Mapema katika ofisi za shirika la reli nchini, mkuu wa jeshi la polisi IGP Sirro anafika na kupokelewa na maofisa wa shirika hilo wakiwemo wahandisi wazawa ambao wanaosimamia mradi huo kwa ukaribu zaidi. Mtazamaji, mhandisi Maizo Mgezi pamoja na meneja mradi wa ujenzi wa reli kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro wakamuongoza mkuu huyo wa jeshi la polisi katika ziara hiyo iliyoanzia Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro. IGP Sirro akiwa njiani alipata nafasi ya kushuhudia kazi kubwa ya ujenzi wa daraja la treni lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo litaifanya treni kupita kwa juu. Daraja hili linaanzia stesheni kuu ya Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo. Mtazamaji, IGP Sirro akiwa kwenye kambi ya ujenzi wa reli iliyopo umbali wa kilomita 53 kutoka Dar es Salaam, hapa ni Soga Kibaha mkoani Pwani, alishuhudia zoezi la utengenezaji mataluma kwenye kiwanda cha utengenezaji mataluma kilichopo kambini hapo. Lakini je, baada ya kushuhudia kazi hiyo kubwa ya ujenzi wa reli, mkuu huyo wa jeshi la polisi nchini anasemaje maoni yake?
Mimi kikubwa kwanza nimshukuru Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kusimamia hili, kwa sababu duniani hapa leo tupo, kesho hatupo, sio? Kwa hiyo ni mradi mkubwa, ni mradi ambao utatupa heshima kwa nchi yetu, ni mradi ambao utaleta maendeleo kwa Tanzania. Sasa ni mradi ambao ni lazima tuhakikishe kwamba wote tunamsupport Mheshimiwa Rais, na kama nilivyosema awali kwamba swala la usalama ni la msingi sana, na nikataka kupita kwenye vichaka hivyo kuona vichaka hivi vina mambo ambayo natakiwa na mimi nije nifanye mambo, lakini naona vichaka ambavyo vinapitika vizuri, au si havina shida. Na wale ndugu zangu ambao wanapenda kuingia kwenye vichaka wakifikiri ni mahali pa kujificha, wakiniita mimi nitakuja, tutashughulikia tu, kwa sababu vichaka ndio sisi tumezoea kufanya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba umuhimu wa mradi, na kwa sababu usalama ni jambo la msingi katika mradi kama huu, na kwa sababu lazima tujipange kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa kudumu baada ya huu mradi kumekamilika, ni lazima tujipange kwa maana ya vituo na vitu vingine. Nikaona nina kila sababu ya kupita kuona, kuzungumza na wafanyakazi nitawakuta, kuzungumza na wananchi wa maeneo hayo na kuona kama kuna hizo changamoto tuweze kushughulikia kwa upande wa usalama.
Mkuu huyo ameongeza kuwa kutokana na ukweli kwamba fedha zinazotumika kujenga reli hii ya kihistoria katika taifa letu ni fedha za Watanzania walipa kodi, basi hakuna budi jeshi la polisi kuongeza ulinzi, ikiwa ni pamoja na kujenga vituo vya polisi katika maeneo yote ambayo reli hiyo inapita.
Usalama ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nilichokuja kuangalia, je, usalama kama tulivyopanga uko vizuri? Nimeona usalama uko vizuri. Lakini la pili, huu mradi kwa sababu ni mkubwa na utagharimu fedha nyingi za Watanzania, ni lazima sisi kama jeshi pia tujipange namna gani tutajenga vituo vya polisi kuimarisha ulinzi wa hii reli itapokuwa inapita. Lakini la tatu, nitaka kupata kutoka kwenye mdomo wa farasi kwamba katika ujenzi huu wajenzi wanakumbana na changamoto gani. Kwa hiyo nikishajua changamoto zilizopo za kiusalama, nione namna gani naweza kusaidia ili hizi changamoto za kiusalama zisije zikawa ndio sababisho ya kufanya huu mradi usiende kutokana na makubaliano yaliyopo. Lakini la tatu, la nne niseme ni kuzungumza na wananchi kuona umuhimu wa kusaidia huu mradi uende vizuri na kuambia wafanyakazi kwamba sisi Watanzania ambao tumepata ajira kwenye huu mradi tusiwe chanzo cha kuchelewesha huu mradi kwa maana ya kutokuwa waaminifu, kwa sababu tunaona umuhimu wa huu mradi, umechukua fedha, utachukua fedha nyingi, na mpaka sasa naambiwa karibu trilioni kadhaa zimekwenda. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake, Wananchi hawana nafasi ya kuhakikisha kwamba huu mradi unakwenda bila kuwa na vikwazo vyovyote, lakini sisi kama jeshi tuna nafasi yetu ya kufanya, nyinyi waandishi mna nafasi yenu ya kufanya, kuhakikisha wote kwa pamoja tunaweka nguvu ya pamoja kuhakikisha huu mradi unakwisha, unamalizika na kukabidhiwa serikali yetu bila kuwa na vikwazo vyovyote.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, kipindi chetu cha Reli na Matukio kimezungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, kutaka kufahamu, je, ugeni huu wa viongozi hawa una maana gani hasa kwa shirika la reli?
Ugeni huu una maana kubwa sana kwa TRC, lakini kwa mradi mzima unavyoendelea, kama afande IGP alivyosema kwamba huu ni mradi wa kitaifa na kuna interest kubwa ya kitaifa kuona kwamba mradi unamalizika kwa muda, lakini vile vile wafanyakazi wanaofanya kazi katika maeneo haya wanajifeel free, yani wanakuwa na wanajifeel safe, wanakuwa wanajiona kuna usalama wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo sisi ujio wa IGP kwa kweli ni faraja kubwa sana, lakini vile vile kwa taifa au kwa TRC yenyewe ni inaonyesha inaleta picha fulani kubwa. Na sasa hivi kwa kupita kwake kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kilosa, maana yake hata ukiwa unamuelezea ana picha ile ya maeneo ambayo tunazungumzia. Kwa hiyo ujio wa IGP kwetu ni kitu kikubwa sana.
Mtazamaji, kumbuka huyu ni kiongozi wa nne mkubwa katika serikali kutembelea mradi huu mara baada ya kushuhudia ujio wa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Venance Mabeyo, na sasa ni zamu ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro. Ni wazi mradi huu tuna kila sababu ya kuulinda wa Tanzania. Kama ambavyo unashuhudia ni msafara wa IGP, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro, akiwa amepata maelezo mafupi kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwenye kambi hii ya Ngerengere hapa mkoani Morogoro. Naam mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaungana nasi, kumbuka kipindi hewani ni Reli na Matukio.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Katika hatua nyingine, TRC ikapokea ugeni wa kamati maalum inayofuatilia miradi mikubwa ya kitaifa kutoka makao makuu ya Jeshi la Wananchi Tanzania. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Brigedia Jenerali Victor Mwita Kisiri. Mhandisi Tito Mateshi ni msaidizi wa mkurugenzi mkuu wa TRC ufuatiliaji miradi, ambaye anasema ujenzi wa reli hiyo kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umefikia asilimia 45.2, hivyo kasi ya ujenzi ni kubwa. Mhandisi Mateshi anatuambia kwa kina kuhusu ujio wa kamati hiyo.
Kweli leo tumepata ugeni na TRC tuna bahati za kutembelewa na watu mbalimbali, lakini leo tumetembelewa na kamati maalum ya jeshi, na kamati hii inapita kuangalia maendeleo ya miradi mikubwa ya kitaifa. Wanapita kuangalia changamoto zilizopo na kujaribu kuzitatua. Wanapita pia kuona kama kuna sehemu ambako wanaweza wakashauri, lakini pia wanapita na kutupa moyo na kututia nguvu kwamba kazi tunaoifanya. Kwa mfano leo amepita Brigadier General Victor Mwita Kasiri na timu yake. Wamepita na wamefurahishwa sana na kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika huku site, na wametutia moyo na kutupongeza sana na kwamba kazi iko vizuri na tunatakiwa tuongeze bidii ili tuweze kukamilisha kwa wakati.
Miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza hasa ambayo alitaka kujua ni yapi?
Wataka kujua mambo mengi, lakini kubwa wataka kuona TRC kama TRC tumejipangaje na kwenye kupokea huu mradi, kwa sababu mradi unakamilika Novemba mwaka huu. Wakataka kujua je, maeneo ya uokozi yakoje na vitu vya namna hiyo. Hasa kikubwa wanaangalia usalama. Tulipokuwa tunasanifu huu mradi tulijipanga vipi, au ile design iliangalia vipi kwenye mambo ya usalama wa raia na pia na usalama wa hii miundombinu ambayo tunaijenga, kwa sababu ni miundombinu ambayo ina gharama kubwa sana. Kwa nataka kuja kujiridhisha na usalama wa miundombinu yetu pia na usalama wa raia. Raia katika maana ya kwamba itakapokamilika itakuwa inatumika na Watanzania. Kwa hiyo walitaka kupita kuona usalama wa raia ukoje, wa miundombinu ukoje, pia na ubora wa kazi. Walipita kukagua tunahakikisha vipi kwamba kazi inayofanyika ipo kwenye viwango ambavyo vinatakiwa, viwango vya kuridhisha na viwango ambavyo vipo kimkataba. Kwa hivyo ndio vitu vikubwa sana walikuwa wanajaribu kuangalia. Lakini pia wataka kuangalia tuna face changamoto gani.
Kwamba kwa mpaka tulipofika sasa, toka mradi ulipoanza ni muda mrefu na kazi kubwa imekwisha fanyika. Kwa hiyo nataka kujua tuna face changamoto zipi ili waone wapi wanaweza wakaongeza nguvu, wapi wanaweza wakatusaidia. Na tunafurahi kwa kiasi kikubwa wameonyesha ushirikiano mkubwa sana.
Naam mtazamaji, kumbuka hadi sasa ujenzi huu umetoa ajira zaidi ya 8,000, hivyo maelfu ya Watanzania wamepata ajira ambazo zinawasaidia kuongoza maisha katika familia zao. Katika hatua nyingine, hapo awali mtazamaji, kwenye ukumbi wa mikutano wa shirika la reli nchini, kamati hii maalum kutoka Jeshi la Wananchi ikataka kufahamu kitaalam kabisa namna mawasiliano yatakavyokuwa katika upishanaji wa treni kutoka stesheni moja hadi nyingine, ambapo Injinia Tito Mateshi, mtaalamu wa mawasiliano, anaeleza kwa kina.
Ni kwamba station master wa station moja, labda tutolee mfano Dar es Salaam na Pugu, tukisema hiyo ndo station ya kwanza na ya pili. Kwa station master wa Dar es Salaam inabidi apige simu kwa station master wa Pugu, amwambie hali ya njia iliyopo. Hali ya njia inamaanisha nini? Kwanza, njia ni salama, reli ipo, hamna watu walioiba. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, hamna gari yoyote njiani ambayo inakuja, yani hujaruhusu treni yoyote, kwamba hicho kipande kiko empty, kiko vacant. Mkishajua kiko salama, ndo mnamruhusu kwa kumpa namba au namba ya siri ambayo mara nyingi sasa inaitwa paper line clear. Karatasi inayoandikwa anapewa yule dereva au train guard. Yeye anachokifanya sasa, akishapewa kile, ataambiwa labda ukifika kilomita kadhaa, labda ukifika Gongo la Mboto kuna watu wako site wanafanya kazi 1 2 3, punguza mwendo. Ukifika atapewa zile condition zote kwamba kutokana na hali iliyopo sasa hivi huwezi kutembea kwenye speed ya 30, inabidi baadhi ya sehemu utembee labda upunguze, labda uende 20, 15. Atapewa hali yote ya njia. Lakini kwenye treni ilivyo sasa ya kisasa, kuondoa hii yote, kwa sababu pia watu wanaweza wakawa wanasema pako salama, hawajaenda site. Kwa hiyo mfumo wa kisasa unatumia electronic, uko ni high tech. High tech inamaanisha nini? Ikitokea kama njiani hapo kuna reli haiko continuous, italeta alarm kwenye control center kwamba reli yetu ina tatizo sehemu fulani. Kama kuna watu wameingia site yenyewe, automatically itamwambia dereva kilomita kadhaa, slow down, kuna kitu fulani. Ni system inafanya hivyo, sio mtu tena ambaye anaenda kule anafanya. Ni equipment ambazo zimewekwa, kama alivyokuwa anazungumzia, baadhi ni axle counter. Axle counter yenyewe inahakikisha ina count zile, unajua reli na axle zile magurudumu, kwamba reli moja ikiingia kwenye section fulani inabidi idadi ya magurudumu yaliyoingia iwe sawa sawa na idadi ya magurudumu ambayo yametoka. Kwa hiyo ndio utajua hii sehemu sasa iko salama, hamna gari nyingine, kwa sababu una count yanayoingia, una count yanayotoka kwenye hiyo section. Kwa hiyo count yanayoingia yakawa sawa sawa na yale yaliyotoka, unajua hiki kipande ni salama. Hafanyi mtu kusema sasa anaangalia hamna tena gari, ni system yenyewe ina count matairi. Kwa hiyo ukiona matairi yaliyoingia ndio matairi yote yaliyotoka, unajua hiki kipande kiko salama. Lakini pia utafungwa vitu vinaitwa barriers. Hizi zinatoa exact position ya train kwamba sasa hivi train yetu iko sehemu fulani. Na hizi barriers mtu anaweza akaja akazichukua, atakapoichukua tu na yenyewe pia inatoa alarm. Na ni passive device, zinakuwa activated na moving train. Inapopita ndo zina activate. Kwa hata mtu raia akienda akisema anazichukua hana matumizi nacho. Na huwa zinafungwa mbili kuonyesha je, hii train iliyopita inaenda Pugu au inakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ikidetect ya kwanza ya upande labda wa kulia inaonyesha kwamba hii inatoka Dar es Salaam kwenda juu. Ikidetect ya pili inatokea Pugu, inajua imetokea upande wa Pugu kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo mifumo yetu ya kisasa inaonyesha na inaleta usalama kwenye reli zetu. Zitafungwa pia kama train ina drag kitu nyuma, yenyewe kuna dragging detector. Hizo detector zinaonyesha kwamba hii train inavuta au inaburuza kitu nyuma, kwa hiyo sio salama. Kwa hiyo automatically alamu itatumwa kwenye control center na dereva atapata taarifa kwamba una drag au unaburuza kitu fulani nyuma. Ikitokea pia labda zile gurudumu zile, baada ya muda fulani zile gurudumu huwa zinalika kutokana na chuma, zinapita kwenye chuma na chuma, wanafunga kitu kinaitwa flat wheel detector. Kwa hiyo gurudumu inapokuwa imeanza kuchoka, automatically wale watu wa maintenance, control center na dereva anaambiwa gurudumu lako fulani lina tatizo fulani. Lakini pia hii system automatically ina schedule maintenance, kwa sababu sometimes kinachotokea pengine ni uzembe wa kumaintain haya mabehewa ya kibinadamu. Lakini system inayofungwa yenyewe automatically itakuwa ina count hii locomotive au mabehewa yametembea kilomita kadhaa. Kwa hiyo kwenye manufacturing alisema baada ya kilomita kadhaa lazima aende maintenance. Kwa hiyo inapofika tu itakuwa inapiga alarm, locomotive fulani itakuwa ende service, behewa fulani itakuwa iende service. At the same time itapima uzito kwamba kama uzito uliambiwa behewa hili lina uwezo wa kubeba tani kadhaa, ukizidisha litakwambia.
Mtazamaji, kamati hiyo ikahoji kuhusu usalama wa watu hasa walio karibu na reli hiyo. Je, shirika limejipangaje kudhibiti maafa yasitokee, hasa ukitegemea treni hiyo inakimbia mwendo mkali wa kilomita 160 kwa saa, ambapo mhandisi Machibya Masanja ambaye ni meneja mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro anajibu swali hilo.
Kwenye yani tulichokuwa nafikiria kwanza kupunguza ile probability ya accident. Na most ya accident nyingi za train duniani huwa ni unapokuwa na level kwamba daraja na barabara na reli zinaingiliana pale, kuna fato nyingi na nini. Tulichokifanya ni kutengeneza grade separation, kwamba issue ya kwanza infrastructure yenyewe kwamba aidha barabara juu, train chini, na kwa sababu unapo na yenyewe sio efficiency unapokuwa na barabara lina cross na train, sio efficiency kwa operate, kwa sababu utakuwa na hata ile 160 kwa saa hautaiona faida yake, kwa sababu itakuwa unafika, ukifika kwenye barabara upunguze speed, na kuna lazima uwe na braking distance ya kilomita 2 mpaka 5. Unapunguza speed, then ukishavuka unapandisha speed kwenda kuipata tena 160, unatakiwa hizo accelerate 10 km. Kwa issue ya kwanza tuliyoifanya ni kuwa na grade separation, kwamba barabara juu, train chini. Issue nyingine ya pili ni fencing, kwamba tuna fence nani yetu, tuna fence train yetu yote, kwamba hatuhitaji kuingia kiumbe chochote wakati wa operation, wakati wa uendeshaji. Kwa hiyo inapunguza ile probability ya accident. Tukija kwenye issue ya infrastructure, infrastructure yenyewe lazima iprovide kwamba in case kuna accident either kwenye tunnel, lazima escape, evacuation points na nini, infrastructure lazima iprovide, na hicho tumekifanya kwenye design. Aidha madaraja marefu kama haya, ikitokea fire juu ya train pale, lazima zile escapement na stairs watu waweze ku migrant vizuri. Hizo ziko taken care kwenye design na kwenye construction implementation. Lakini ukija kwenye upande wa signaling and telecom, na yenyewe ile system tunayoitumia inapunguza probability ya accident. Ndio nasema kitu kama axle counter, kwamba in case kuna any fault kwenye reli, axle inakusaidia wewe kuondoa hiyo probability ya accident, na ile njia unaiona yote kwa control center utakuwa unaiona, na yenyewe inasaidia. Issue nyingine ni maintenance. Teknolojia ni kubwa, tuna run speed train, kwa lazima tujiandae ku maintain vyombo vya usafiri ambazo ni train, track yenyewe na system nzima. Kwenye rail operation za standard gauge duniani, huo una operate 20 hours, then una maintain 4 hours. Kwa watu wa engineering sasa ndo wakati ule una maintain. Kwa na kwa sababu uzuri ni system ambayo inatusaidia hata zile faults za reli yangu wapi na fault, kuna kitu kimechange parameter, zinakuwa monitored na ile system. Zile wagons na kitu kimoja kitakuwa kinafungwa, inakuwa kama ushawahi kuona watu kwenye train, kwenye reli anatembea keyman anacheki point, anagonga nati, anatikisa. Unaona, sasa yule ni binadamu, hawezi kuona ile, lakini kwa kutumia zile system inakusaidia, inakuwa inachukua zile parameter zako, inachukua then inazitupa kwenye system. Unajua track yangu na sehemu ina 40 nikai maintain.
Kwa upande wake, Brigedia Jenerali Victor Kisiri amesema kuwa ujenzi huu ni muhimu kwani utasaidia kukuza uchumi katika taifa letu, lakini pia mwingiliano wa watu kutoka mataifa jirani utakuwa ni mkubwa na hivyo taifa litapiga hatua katika maendeleo.
Maelezo kwa kweli, mradi huu naona umejipanga sawa sawa. Vitu vyote ambavyo ni kiusalama ambavyo tulikuwa tunategemea kwamba labda vitakuwa chini, lakini yote wamezungumza, naona kwamba wamejiandaa kuhusiana na hiyo reli itakavyokuwa inaendeshwa. Kwa kweli itakuwa ni nzuri na watu wengi wataipenda, na kwa kweli ninavyoona katika hali ya usalama itakuwa ni nzuri. Usalama unategemea kwamba utakuwa wa hali ya juu, na hata operation yao itakuwa ni ya kuvutia watu. Watu wengi watahamia kwenye usafiri huu, hata wale ambao walikuwa wanaenda kwa usafiri wa ndege watahamia huu, kwa sababu kwenye usafiri huu inavyoonekana utakuwa ni wa bei ya chini nafuu. Hata kwa upande wa mizigo watu wengi watahamia kwenye hii reli na kuweza kusafisha mizigo yao. Na kwa vile usafiri huu utakatisha nchi nzima mpaka Kigoma mpaka Mwanza, kwa kweli tunategemea kwamba hata wasafiri kutoka nje Burundi, Kongo na wapi watakuwa watavutiwa kusafirisha mizigo yao kuja aidha kuja Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kwenda kwa nchi zao.
Hapana shaka pia itakuwa hata ni faida pia hata kwa jeshi letu kuweza kutumia pengine katika masuala mbalimbali ya kuimarisha ulinzi.
Natumaini kwamba itakuwa hivyo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa hata kusafirisha watu wetu pamoja na mizigo kuelekea maeneo kama Kigoma, Tabora na Mwanza kwa kutumia haya magari madogo madogo. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa hii hapa kwa kweli tutasafirisha, jeshi litasafirisha vitu vyao kwa kutumia hii reli. Ni usafiri wa ambao utakuwa ni mzuri kabisa. Aidha ninavyotegemea kwa hata vitu vingine ambavyo ndio kwa usafiri ambao tulikuwa tunachukua gari kutoka hapa mpaka aidha Kigoma, tutakuwa tuna imani kwamba tutabadilisha, tutakuwa tunatumia kwenye reli hii baada ya kufika kule Kigoma. Kwa hiyo inachukuliwa sehemu ile ambayo ni fupi inatumika magari. Maana magari yalikuwa mengi yalikuwa yanachoka kwa kusafiri kwenda mbali kwa namna hiyo. Kwa hiyo na imani kwamba usafiri utakuwa ni mzuri kabisa na kila mtu katika nchi hii ataupenda.
Mtazamaji, kamati hii yenye jumla ya wajumbe watano pia imetembelea kiwanda cha utengenezaji mataluma ya zege kilichopo kambi ya Soga na kushuhudia namna kazi kubwa inayofanywa na mkandarasi katika uzalishaji wa mataluma hayo.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, kipindi chetu cha Reli na Matukio kimefanikiwa kuzungumza na baadhi ya Watanzania ambao mara kwa mara wamekuwa wakishuhudia ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo treni itapita kwa juu. Hapa ni Kariakoo, mtazamaji. Je, wana maoni gani kuhusu kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuwajengea Watanzania reli hii ya kisasa ya SGR?
Mimi kama Mtanzania wa kawaida najisikia vizuri sana kuona miundombinu ya reli kama nchi zingine. Kiukweli mimi inanifurahisha sana. Sio mimi tu, na Watanzania wengine pia inawafurahisha sana. Hawapati tu nafasi ya kuja kusema mahali, ila inatufurahisha sana tulio wengi.
Reli kwanza, kupatikana reli ya mwendo kasi na sana ni maendeleo, yani ni maono ya nchi kuwa na amenusa maendeleo. Kwa hiyo yani mimi naona ni kitu cha ajabu kabisa. Yani ndoto ambayo tulikuwa tunafikia ndio hii sasa ambao tunaionea kupata reli ya mwendo kasi. Yani ni kitu cha ajabu kwa kweli.
Unawaambia nini wa Tanzania kuhusiana na reli hii inayojengwa?
Yani nasemaje, rais wetu ambao ametuweza kutuonyesha matunda mazuri ya maendeleo ya nchi, basi haitakuwa yani huyo tumchague hata mara 10 ili tuweze kuipa maendeleo. Maana yake tunanusa uchaguzi itakayokuja sio hii tena tunajenga, inajengwa nyingine zaidi ya maendeleo.
Najisikia raha kwa sababu ni maendeleo, lazima nijisikie raha. Kama mwananchi lazima nijisikie raha kwa sababu ni maendeleo. Changes zinaonekana, kitu ambacho kiwepo kimekuwepo, lazima nijisikie raha. Naam.
Vipi, unawaambia nini vijana wenzio ambao wanashuhudia taifa likisonga mbele?
Kwa kuambia vijana wenzangu, kwa sababu kijana ndio nguzo ya taifa lolote duniani. Kwa hiyo lazima wafanye kazi kwa nguvu zao zote na kutumia akili nyingi ili waendelee kuiendeleza taifa. Naam, maana kijana yoyote duniani lazima awe anafanya kazi, afanye vizuri kazi na uchochee maendeleo kwa kifupi.
Watanzania mimi nachowasifu wao na moyo tu, wao na moyo wa kufanya kazi. Wao wasio na majungu majungu na nini. Kwa hiyo tutakiwa hapa tufurahi kwa yale yanayotutendea ambayo tunayaona wenyewe kwa macho yetu.
Reli itakuwa na faida gani unadhani?
Itakuwa na faida kubwa tu kwa sababu kama tunategemea kwamba kutokana na mazingira ya usafirishaji utakuwa na watu waenda kwa haraka, wanawahi kwenye makazi yao vizuri, itakuwa inaendelea vizuri tu. Hilo ndio tunafurahi kwa usafiri huo.
Naam mtazamaji, hawa ndio Watanzania walipa kodi ambao fedha yao inajenga reli ya kisasa ya standard gauge. Ama kwa hakika Tanzania mpya yenye neema imewezekana.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Naam Mtazamaji, matumaini ya Watanzania wengi ni kushuhudia mwezi Novemba mwaka huu treni yetu ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro inafanya kazi. Na haya ndiyo matunda ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, ambaye ameamua kuwajengea reli wa Tanzania ya kisasa. Mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Kumbuka kipindi hiki mtazamaji kimeangalia mambo mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, mimi ni Beni Mwanantala. Tukutane tena wakati mwingine mtazamaji kwenye kipindi kama hiki. Asante na kwaheri.